Kama chama cha kisiasa kilichoshika dola na chama ambacho kinaendelea kuwa na mvuto mzuri kwa wananchi, wagombea kujitokeza na kuwa na idadi kubwa ya kugombea nafasi mbalimbali ndani ya CCM ni jambo la kawaida, na nyie kama waandishi wa habari vile vile mnaelewa siku hadi siku namna wanavyotoka upinzani kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, mwaka 2015 wilaya Handeni, kwa mujibu wa registration ya Chadema, kulikuwa na wanachama 3959 wilaya Handeni, lakini mpaka 2019 tunaingia kwenye uchaguzi wa vitongoji na vijiji, wanachama wale wamebakia 104. Na juzi alikuja naibu katibu mkuu wa CCM ndugu yetu Mpogolo, waliobaki wale nusu nzima karibu 56 wamejiunga na CCM. Kwa hiyo wale nao kwa kuwa wana mhemko wa kisiasa, wanapojiunga na chama fulani cha kisiasa lazima wanashiriki chaguzi zile. Kwa hiyo kuwepo kwa watu ambao wana mhemko wa kushiriki zile nafasi ni kitu cha kawaida, isipokuwa katika chama chetu yako maadili mbalimbali ambayo yanatakiwa yasivunjwe. Mgombea ambaye atakuwa anafanya kampeni za kuvunja maadili yetu, mgombea ambaye atakuwa anaenda kinyume na maadili ya CCM, kwa mujibu wa vikao vya chama na uteuzi wa wagombea hatateuliwa. Na kibaya zaidi ni mgombea kutoa rushwa. Muda kidogo tulikuwa na halmashauri kuu hapa ya kata ya Kwa Magome, tulikuwa na kamanda wa TAKUKURU anatoa somo la kuzuia rushwa, kwamba kiongozi anayepatikana na rushwa yule haji kuwahudumia wananchi, anakuja kujinufaisha yeye, si swala la kuwahudumia wananchi, na wananchi watajuta kwa miaka 5. Na hii ndiyo kauli ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kupiga kabisa marufuku na kukomesha rushwa, ili wachaguliwa watakaochaguliwa wachaguliwe kwa ridhaa ya wapiga kura wenyewe, ili kusaidiana kusimamia shughuli mbalimbali za maendeleo kwa wilaya yetu. Umetengenezwa katika sehemu mbalimbali, kwa mfano afya, elimu na maji, barabara na huduma hizo za kilimo, karibuni kwa asilimia inaweza ikafikia hata 85, kwa sababu tayari zile kelele au malalamiko ya kero za wananchi kwa kiwango kikubwa sana kwenye wilaya yetu yamepungua, na hali ya amani, utulivu zinaendelea katika wilaya yetu ya Handeni chini ya mkuu wetu wa wilaya ambaye kwa kweli anatoa ushirikiano mkubwa na wananchi pamoja na serikali yetu.